Vitendo vya aina hii ndivyo vinavyotawala nyakati za usiku nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa kimbilio la kina dada hawa wanaofanya kile kinachoitwa biashara ni katika shule ya msingi Kitangiri, hali ambayo imewafanya wakazi wa eneo hilo kupaza sauti kuelezea kero inayosababishwa na uwepo wa biashara ya ngono katika makazi yao.
Lakini kitu ambacho kinashangaza hapa, kuna watu wanaona hapa, sio kwamba watu hawaoni, watu wanaona, maana watu wanapita tofauti tofauti hapa. Hivi vitu vyote vinafanyikia barabarani, vinafanyikia barabarani mpaka ukija kushangaa mpaka maeneo ya shule kabisa, uwanja mzima unavyozungukwa wanakamatwa. Hatukatai polisi wafanye kazi yao, kwamba polisi wafanye kazi yao, wanafanya kazi yao, lakini sasa kazi ile haifanyiki jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hali ya sisi kama sisi wananchi au watu wa makazi wa hapa hapa, hiyo hali hatuliziki nayo na hatujisikii kabisa kibinafsi. Maki kuna watoto hapo wa shule, watoto mpaka wanapita hapo wanachukua zile na nili MCD, unakuta wanapuliza.
Wakati wananchi wakilalamika, msimamizi wa shughuli za maendeleo katika kata hiyo Diwani Wesa Juma naye anaishia kushangaa na kulalamika kwa kuona hatua zichukuliwi licha ya tatizo husika kuzungumzwa mara kwa mara katika vikao vya baraza la madiwani. Akizungumzia swala hilo kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limekuwa likifanya misako ya mara kwa mara katika eneo hilo, huku pia akisema swala la biashara ya ngono lipo kinyume na maadili na halipaswi kuigwa katika jamii.
Sisi achilia mbali kwamba sisi ni jeshi la polisi, lakini tunaongea sasa pia kama watu, kama wananchi wa mkoa wa Mwanza. Jambo hilo linakwenda kinyume na maadili ya watu, wa mwanamke kujiuza kwa ajili ya ujira si jambo jema hata kidogo. Sisi jeshi la polisi si kwamba tumefumba macho, tumekuwa na operations mbalimbali kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria ambapo ni mahakama.
Hivi karibuni changamoto hiyo ilifikishwa bungeni na mbunge Daktari Angelina Mabula ambaye alieleza hali halisi ya mambo ilivyo katika eneo hilo.
Shule ya msingi Kitangili ambayo ina shule mbili pale imekuwa ikitumika vibaya na iko karibu ya uwanja wa CCM Kirumba. Nyakati za jioni inatumika na madada poa. Ni lini shule hiyo itawekewa uzio ili kuokoa maisha ya watoto ambao wanachezea ile mipira?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela aweze kwenda kufanya tathmini na kutizama maeneo hayo ya shule hiyo. Kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge, kuna kila sababu ya halmashauri kupitia mapato yake ya ndani kutenga fedha kwa ajili ya kujenga uzio huo ili kunusuru maisha ya kunusuru na kutengeneza mazingira bora zaidi ya wanafunzi wetu katika shule.
Nani mwenye jukumu la kuhakikisha biashara hii inakoma katika eneo hili ambalo pia ni mahususi kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata taaluma kwa mustakabali wa taifa la kesho? Mimi naitwa Ibrahim Rojala,